Mjiandae kwamba mtakuwa na mfuko wenu rasmi ambao utawakopesha na hautakuwa na riba. Hiyo itakuwa ni ruzuku ya serikali kuu kwa ajili ya kuwaendeleza nyinyi, kuwatoa katika umaskini.
Piga kura, kura yetu kura, tunawapa kura.
Uhuru, haki, amani na majimbo. Asanteni. Nafikiri tunaelewana na tunaelekezana vizuri kwa ajili ya kuwatetea wananchi. Tutakuwa na mfumo wa elimu kwa wananchi wetu kupitia watoto wao, ambayo elimu ya msingi na sekondari itakuwa inasimamiwa na serikali ya jimbo. Jimbo litakalokuwa na nguvu, elimu hii itakuwa ni bure kabisa. Ile itakayokuwa kidogo uwezo wake mdogo litachangisha kwa wananchi, lakini kiasi ambacho hakitawashinda kuchangia kwa ajili ya kufanya watoto wao wasome. Na jukumu litakalobaki serikali kuu ni kwa ajili ya kuwasomesha watoto wenu katika vyuo vikuu na vyuo vya kati, na huduma hiyo itakuwa ni bure kabisa, na hilo itakuwa ni jukumu la serikali kuu. Leo tumeshuhudia hapa wananchi wengine wana watoto wao wana vipaji, wana akili nzuri, wamepambana kuwasomesha, lakini wanashindwa kuwasimamia kwenye elimu za vyuo vikuu. Kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa sababu ya umaskini uliokuwepo na gharama ambazo zinahitajika katika elimu hizo. Tumeshuhudia watoto ambao wamechaguliwa wanashindwa kuripoti vyuoni kwa ajili ya hizo gharama ambazo zinawashinda. Serikali yetu ya UMD haitakuwa na hizo gharama tena. Kitakachofanyika, hilo ni jukumu la serikali kuu, na hayo ndio mamlaka yake na ndo wajibu wake kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa nchi hii ya Tanzania. Leo tunashuhudia wananchi wa mjini kule wanabanwa, wanaambiwa watarudi vijijini, lakini na yule akiwa kijijini anafikiria kwenda mjini. Sasa hatujui Mtanzania akimbilia upande gani katika maisha ya nchi yake ambayo iko huru. Kwa hiyo hali hiyo sisi tunasema sehemu zote za nchi hii, ima kwenye miji au vijiji, tutatoa fursa kwa ajili ya maendeleo ya watu wote. Mwananchi wa kijijini ataenda mjini kwa ajili ya manunuzi na matembezi, lakini sio kwenda kutafuta maisha na kipato, atayapata pale pale alipo. Na huyu wa mjini atakuja kijijini kwa ajili ya manunuzi na matembezi, lakini sio kwa ajili ya kipato, labda hahitaji kuja kulima au kufanya shughuli za mifugo, hilo halina tatizo. Lakini leo tumeshuhudia vijana wetu wanahangaika ndani ya nchi hii, akitoka mkoa huu anaenda mkoa huu, hali ndio ile ile. Kila unapoenda ziki imetawala, maisha magumu yametawala. Sisi tunasema kwamba tutawasababishia mpate maisha laini kutokana na mifumo ambayo tulikuwa nayo katika nchi na tunajipangia kwa ajili yenu. Tunachoomba kwenu, mtupigie kura, mtuizinishe kwa ajili ya kuwatetea nyinyi. Na kikubwa zaidi hapa, tayari tuna mifumo ambayo moja kwa moja inaonekana kwenu ni changamoto wananchi. Mnakosa fursa, mnakosa kujiachia kwa ajili ya mbinyo na sera ambazo zilizokuwepo zinazoitwa za kijamaa. Sera za kijamaa zinamtaka mwananchi asimiliki mali, na sasa hivi tumeambiwa zinaanza kuenziwa hizo sera za kijamaa. Tafsiri yake nini? Tumeona sasa mbinyo kwa wafanyabiashara, wanabambikiwa makodi, wanakuwa na changamoto nyingi ambazo hazikuwepo kwa ajili ya kutaka kuwafilisi tu na kuwafanya wawe maskini, ili kurudia ile sera ya kijamaa ambayo rasilimali zote inahozi serikali, kitu ambacho sisi UMD hatukihitaji hata kukiona.